Okay, nimegundua. Ndipo nikalitia jina la Bwana, nikasema sitakula wala sitakunywa mpaka nione mwisho wake. Nikafunga na kuomba, lakini nikajua ni yule mzee. Siku moja nikiwa nimemaliza hiyo funga, nikakutana naye. Nilipokutana naye, yule mzee akanifanyia kiroja ambacho nilisema ama kweli Yesu ni wa ajabu. Wakati nakutana naye njiani, yule mzee akatoka njiani akaenda kichakani. Nikafikiri anaenda kujisaidia. Na mimi nilipofika pale nikasimama, nikaona amesimama ananiangalia, na mimi nikasimama tu hapo. Baada ya muda akasema nenda. Nikasema siendi, wewe kwa nini uko hapo? Yule mzee akakasirika akasema, ninyi wenyewe mnajifanya eti mnahubiri, kumbe wewe ni wenyewe wachawi. Nikasema ala, kumbe alikuja akajaribu, akakutana na Yesu wangu. Pigia Yesu makofi. Akapita pori kwa pori akaondoka. Nilibaki nacheka, nikasema ala, kumbe tunaye Yesu. Ndugu zangu, tunaye Yesu. Haleluya! Hakuna pepo, hakuna majini yatakayoinuka juu yetu, maana tunaye Bwana wa mabwana. Ukizingatia, oh, wewe ni mshindi. Haleluya, haleluya! Usibabaishwe na chochote. Wewe fuata kanuni, fuata kanuni tu, fuata kanuni. Nikafuatilia yule mzee. Unajua, baada ya kugundua nitembea kifua mbele, yaani hofu yote hamna. Unajua shida yako ni hofu. Muulize jirani yako na hofu. Shida ni hofu tu. Baada ya hapo nilipogundua kisa hicho, yule mzee nilimkosesha raha kidogo. Nikasema lazima tamuona Yesu wangu. Nikakutana naye siku moja kwenye msiba. Kwenye msiba nikasema, sasa nakaa wapi hapa? Nikaona pale alipo, nikaenda kukaa hapo. Nikaanza kuongea naye habari za Yesu. Akakasirika kweli kweli, akasema, toka hapa. Nini? Unaeleza mambo ya uongo. Watu wote msibani wakanyamaza, wakatusikiliza. Mimi nikasema lazima nimwambie ukweli. Nikamwambia. Alikuwepo mshirika mmoja mwoga. Na washirika wenye roho ya uoga kabisa, kaja kanikamata shati sema, mchungaji, huyo ni hatari, achana naye. Ni hatari, achana naye huyo. Nikasema wewe kumbe hujanijua. Nikaendelea kumwambia tu, watu wote wakanyamaza msibani, maana walikuwa wanamjua. Nikampiga injili ya ukweli. Yule mzee mpaka aliamua kunyanyuka akaondoka. Alipoondoka nikaenda nikaipanga familia, nikasema sasa acheni ujinga. Wakati mwingine mnapenda kula kula sana, na mimi naomba nikuonye katika jina la Yesu, usipende kula kula sana. Wakati mwingine una mateso mwenyewe unajua, lakini kula nako huachi. Kuna mambo yanakugubika, kuna mambo yanakutesa, lakini unapenda kula kwa nini? Alafu unapiga kelele, unajua matatizo jamani. Oh, Mungu atusaidie maana nina shida. Sasa una shida, unafikiri natokaje? Panda juu katika ulimwengu wa roho. Oh, haleluya! Ushindi upo, Yesu yupo, anatenda maajabu. Usibabaishwe na chochote. Nikamwambia acheni kula kula. Wakasema sawa. Na hasa yule my wife. Maana watoto wengine ndio hivyo tena, watoto wanakuwa watoto tu. Hata ukimlazimisha ukamwonyesha njia sahihi kwamba sasa tunafunga namna hii, anafunga tu kwa sababu umemwambia, hajui. Nikamwambia wewe funga Tukafunga mikanda, funga mikanda, funga mikanda, wala sio mwezi mmoja, miezi tu. Tunaenda kidogo tunarudia tena, tunaenda kidogo tunarudia tena. Maombi yetu yalikuwa ya aina mbili: huyu mzee aokoke, asipookoka hame hapa. Huyu mzee aokoke, asipookoka hame. Na baada ya miezi kama 6 akagombana na wake zake. Wewe mchawi pumbavu, ndio maana wanakusema mchawi. Wake zake wakaondoka, kabaki peke yake. Baki peke yake kwenye kiwanja, kakaa kama miezi 6, sijaliugua, hakuna hata mtoto aliyekuja na nini. Mwisho akasema hapa hapa. Akauza eneo lile akahama. Mpaka leo alihama. Na namshukuru Mungu, kwenye kiwanja kile aliyenunua akawapa makanisa, wakabadilishana viwanja. Haleluya! Mpaka leo yako makanisa kwenye kiwanja chake. Ngoja nikutie moyo ndugu yangu, usikate tamaa. Vita ya kiroho ni kali, lakini tunashukuru Mungu, sisi ni washindi. Sisi tuna mamlaka, sisi tuna nguvu. Hakuna jambo litatutisha, maana Bwana yuko upande wetu. Bwana anatushika mkono. Usiogope chochote. Unachezewa tu kwa sababu hujui vita yako. Na wakati mwingine unajisahau, unataka kula, unapenda kula. Usipende kula sana, kula kwa wakati, lakini wakati mwingine funga. Biblia inasema kwamba mambo mengine hayafanyiki mpaka kwa kufunga na kuomba. Sasa ninyi mnapenda kujihomolea ugali tu kila siku. Nataka nikwambie, unayo nguvu ya ajabu, unayo mamlaka ya ajabu. Ndiyo maana Biblia inasema sisi tuna uwezo wa kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui. Mimi sina kitu cha kunitisha tena, sina jambo la kunibabaisha tena. Lakini naomba niseme na wewe kwamba lazima ujue, usichukue simple chochote unachokiona katika ulimwengu wa roho. Usichukue simple. Kuna wengine mmekuwa mnaota hata ndoto, unakimbia unadumbukia kwenye makorongo, shimo, unafikiri ni kawaida. Wengine mmekuwa mnaota ndoto za ajabu, unaona unalishwa vitu fulani, unafikiri kawaida. Inawezekana katika ulimwengu wa kiroho ndivyo ilivyo. Bwana anakupa taarifa ya kwamba kuna vitu vya namna hiyo, lazima uchukue hatua. Usione chochote alafu ukasema hii kawaida tu, nimeota ndoto basi, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Wakati mwingine hata unapoona unaota ndoto, unaona kanisa limenyakuliwa, wewe umeachwa. Alafu unasema jamani, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Ndio hivyo, umeachwa. Yesu anakutaarifu kwamba ujipange. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Makamanda katika ulimwengu wa roho tunawasiliana, na jambo jema liko namna hii. Hakuna vita ya kiroho ambayo inapiganwa kidhehebu. Watu wote ambao wanaishi katika ulimwengu wa roho, wawe ni PAG, wawe ni FPCT, wawe sijui ni watu gani, ili mradi wako kwenye ulimwengu wa roho, wote wanacheza namba moja, wanaelewana, wanatafutana, wanaonana kwenye ulimwengu wa kiroho. Haleluya, haleluya. Naomba niseme na wewe tu kwamba wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi kabisa kama ukifuata taratibu. Acha kugombana na mwili, acha kushughulika na vitu vya kimwili.
Nenda rohoni. Sikiliza, tunapomalizia katika Injili ya Marko, Yesu hakuambia wanafunzi wake kwamba hebu kamateni mtu huyo. Biblia inasema wameshuka nchi ya Wagerasi. Yule mwenye pepo anamkimbilia Yesu ili ampige. Yesu hajaamurisha wanafunzi kwamba kamateni mtu huyu. Yeye alijua namna ya kupigana vita ya kiroho. Alikamata zile roho zilizokuwemo ndani yake zikatiishwa chini. Aliambia haya, tokeni. Yale mapepo yakamwacha. Yalipomwacha yule mtu akakaa. Wala hakushughulika na kukamata mikono, sijui wamfunge kamba, sijui yeye alikimbilia kufunga zile roho. Hebu utambue namna ya kupigana na roho. Kamata zile roho katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Ukisha kuzikamata, uziamuru zitoke. Achana na kusumbuana na mtoto, achana kupiga. Nakwambia siku moja shetani atamwambia hebu kinga kichwa, pige kichwani. Utapiga alafu utaua mwenyewe. Ukiua utaanza kulia wewe mwenyewe. Utapiga kwa sababu hujui hii vita ni ya aina gani, ni ya namna gani. Na kukumbusha mchana kweupe kwamba wewe baba, wakati mwingine unatembea mpaka nyumbani, unasema ni kama anayesema ni mpitaji mgeni, kibali kimeondoka, hakuna naye kuelewa. Usigombane. Oh, mimi ni mheshimiwa hapa, kwa nini hamjanisikia? Unapoteza muda. Nenda juu katika ulimwengu wa roho, shusha kibali chako, rejesha kibali ili utambuliwe nyumbani. Inawezekana adui ameiba kibali, hujulikani tena. Wakikuangalia utafikiri mgeni tu kapita hapo. Kila unachokisema wanashangaa, hivi nani kasema hapo? Hata ukisema hizi nguo zangu najitetea, nguo zangu zimechafuka, hakuna anayefikiri kufua. Kibali inawezekana kimeondoka. Acha kelele, panda juu katika ulimwengu wa roho, shusha kibali na mambo yote yatakaa sawa. Usigombane kimwili, nenda kiroho zaidi. Pigana na hizo roho, kamata hizo roho, zipige nje katika jina la Yesu, na mambo yote yatakaa sawa. Shike mkono jirani yako, mwambie sasa tusimame.